إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na yafaa tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako pamoja na wale ambao kwamba wanamwogopa yeye, wale ambao kwamba wanafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakaweza kujiepusha na yale makatazo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutukataza. Faqad ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imepokewa katika riwaya, katika zile riwaya ambazo kwamba zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man taraka shay'an lillah, yoyote yule ambaye kwamba ataacha jambo baya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awadhahu Allahu khairan minhu, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpatia badili ya jambo ambalo kwamba lilokuwa bora zaidi kuliko lile ambalo kwamba amekwenda kuliacha. Wa hadha alhadith dhaifun, hadithi hii ni dhaif, lam yathbut an an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam bihadha al-lafdh, haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno haya. Wa in kana mashhuran inda kathiru minan nas, hata kama hadithi kama hii ni mashuhuri, inajulikana sana kwa watu. Waqad thabata bilafdhin akhar, lakini imethubutu hadithi kama hii lakini kwa maneno mengine. Hadithi ya Abi Qatadata wa Abi Dahma qala, wamesema ataina ala rajulin min ahli albadiya, tulimwendea mtu mmoja katika wale watu wa vijijini, watu wa mashambani.
Wa qulna, na tukasema kumwambia, hal sami'ta min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'an, je, uliwahi kusikia chochote maneno yote kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema? Qala, akasema, sami'tuhu yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, innaka lan tadaa shay'an, hakika yako wewe hutoacha jambo lolote, jambo baya, hutoacha jambo baya lolote, lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa baddalaka Allahu bihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilishia ma huwa khairun laka min, jambo ambalo kwamba lilikuwa bora zaidi kuliko lile ambalo kwamba ulikwenda kuliacha. Wa hadha alhadith, na hadithi kama hii ni qad ishtamala thalathu jumal, imekusanya sentensi tatu. Innaka lan tada shay'an, sentensi ya kwanza. Lillahi azza wa jal, sentensi ya pili. Illa baddalaka Allahu bihi ma huwa khairun laka min, hii sentensi ya tatu. Ama sentensi ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lan tada shay'an, hutoacha kitu chochote. Na lafdhi kama hii imekusanya kila kitu, jambo ambalo kwamba mwanadamu ataenda kuliacha, na kule kuacha ameacha ibtighaa wajhillah, kwa sababu ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sentensi ya pili, lillahi azza wa jalla. Sentensi hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubainishia ya kwamba kule kuacha hapana budi isipokuwa kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sio ati kwa kumwogopa kiongozi, sio ati kwa kumwonea haya mwanadamu mwenzako ndo kwa sababu ati umeacha, au kwa sababu pengine umeacha dhambi kama lile ukawa huna uwezo wa kulifikia kwenda kulifanya, na mfano mwingine kama huo, ukaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sentensi ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema abdalahu Allahu khairan min, Allah subhanahu wa ta'ala atakubadilishia, atakupatia bora kuliko lile ambalo kwamba loliacha. Sentensi kama hii inatubainishia yale malipo ambayo kwamba mwanadamu atakwenda kupata baada ya kuwa yeye ametekeleza sharti ya kuacha lile jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda ikawa kule kubadilishiwa ikawa inaendana na sampuli ya lile jambo ambalo kwamba umeliacha, au ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupatia jambo lingine tofauti na lile ambalo kwamba uliliacha. Na ndipo utakapokwenda kuacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio vile vile huyu mwanadamu anakuwa ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni mwenye kuwa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile, na anapata utulivu ndani ya moyo wake, na utulivu huu ataweza kuupata hapa duniani na hata kesho akhira. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika Qur'an anawaambia waja wake ya kwamba tuwe wenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na hata kesho akhira, kwa kusema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, Mola wetu mlezi tujalie mema hapa duniani na vile vile tujalie mema hata kesho akhira. Qala Qatada rahimahullah, Qatada rahimahullah asema la yaqdiru rajulun ala harami, hatoweza mtu kwenda kutekeleza haramu, thumma yad'ahu, kisha kaacha jambo kama lile, Na kule kuacha kwake, laysa bihi illa makhafata Allah azza wa jalla, hakuacha jambo lile baya isipokuwa kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa abdalahu fi ajili dunya qabla al-akhirah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia kumpatia badali jambo lingine bora hapa duniani, hapa hapa kabla hata kesho akhira, hapa hapa duniani kabla hujaondoka. Madamu umeacha jambo baya ovu kama lile umeenda kuliacha, na hukuliacha kwa sababu nyingine yote isipokuwa kwa sababu kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi asema Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia badali hapa hapa duniani hata kabla kesho akhira. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, yaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuambia malaika wake, idha arada abdi an ya'mala sayyi'atan, pindi mja wangu anapotaka kutenda ovu, mja wangu anapotaka kutenda jambo baya lolote, fala taktubuha alayhi, usimwandikie, subiri, hatta ya'malha, mpaka litende. Fa in amilaha, mja wangu atakapokwenda kulitenda ilo ovu, faktubuha bimithliha, basi mwandikieni mfano wa lile ambalo kwamba lilitenda, lile lile moja ambalo kwamba amelitenda lile ovu. Wa in tarakaha min ajli, na atakapokwenda kuliacha lile ovu kwa ajili yangu, faktubuha laha hasanatan, basi mwandikie jema moja. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, angalia namna anavyotupenda. Ikiwa mtu ameazimia anataka kwenda kutenda ovu, lakini akabadilisha moyo wake, hakwenda kulitekeleza, kwenda kutenda lile jambo ovu, unakuwa ni mwenye kuandikiwa ninio mema moja. Na vile vile utakapokwenda kulifanya lile jambo baya, basi unaandikiwa baya moja wa lile ambalo kwamba mnakwenda kulitenda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala endelea kusema kuambia malaika wake, wa idha arada an ya'mala hasanatan, na pindi mja wangu anapotaka kutenda jema, falam ya'malha, na ikiwa jema lile hakwenda kulitenda, faktubuha lahu hasanatan, basi mwandikie kama kwamba ametenda jema moja. Ametaka kwenda kutenda jambo zuri lakini hakuweza kwenda kulitenda, anaandikiwa jema moja. Fa in amilaha, na akaenda akalitenda, faktubuha lahu bi'ashri amthaliha, mwandikie ni kama ambaye kwamba ametenda jema 10, ila 700 dhifin, mpaka malipo yake inafikia 700. Kwa hivyo ndugu Muislamu, nitaeleza baadhi ya mifano, baadhi ya visa, na visa ni vingi sana ambavyo kwamba vinavyozungumzia mtu atakapokwenda kuacha jambo baya, lakini jambo kama lile hakuacha isipokuwa ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakwenda kumpatia badili yake. Tuangalieni kisa cha Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'ani ya kwamba alikuwa na farasi. Farasi kama wale walikuwa ni farasi wazuri, na alikuwa akipenda sana kuwachukua kwenda nao katika jihad fi sabilillah. Lakini wakati mmoja alipokuwa anawaangalia farasi wake, namna anavyokimbia, namna anavyosimama, namna anavyotoa vumbi, mpaka akasahau, ikampita kipindi cha salatul asr. Wakati alipozumbuka, alipokumbuka, pale pale akaazimia kuwachinja farasi wale. Akasema ya kwamba kwanza leo natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe ni sababu wale farasi Watamfanya yeye ikiwa ni mwenye kukosa salatul asr. Na tunaona kwa kitendo kama hiki alichokifanya, na hii ilikuwa katika sheria zao katika wakati wao. Alipofanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumbadilishia jambo ambalo kwamba lilikuwa bora zaidi kuliko wale farasi wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia ufalme ambao kwamba haujawahi kutokea katika huu ulimwengu. Akamjalia kumpatia upepo ambao kwamba upepo kama ule pindi anapoamrisha unaweza kufanya lolote ile. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema, fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab. Allah subhanahu wa ta'ala asema, basi tukaufanya upepo umtumikie Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, ukawa unaenda kwa amri yake, anapoamrisha ufanye lolote upepo unafanya. Haithu asab, popote pale alipotaka ufike upepo kama ule. Kwa hivyo angalia, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam ilimpita kipindi kimoja tu cha swala kwa sababu ya kuangalia wale farasi wake, kwa sababu ya mapambo ya wale farasi wake, lakini akawa mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tauba yake kama ile, Allah subhanahu wa ta'ala akampatia badala ya wale farasi, akampatia upepo ambao kwamba pindi anapoamrisha kufanya jambo, basi upepo kama ule unakuwa ni wenye kufanya. Mfano mwingine, sote tunafahamu namna vile Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam pamoja na masahaba zake walipopata tabu, walipokuwa katika mji wa Maka, namna vile masahaba walivyoteswa, walipopata shida, mpaka hata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine zaidi ya miezi 3 anaketi ndani ya nyumba yake hakuwashi moto. Mbali na hivyo, miaka 3 Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kabila lake Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib wakapigwa vita miaka 3 mzima, ikawa hakuna mtu ataweza kuwauzia au kununua chochote kutoka kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam na familia yake wakawa wanakula mpaka miti, manyasi. Mbali na hivyo, na masahaba walipata tabu na shida. Hii yote kwa sababu gani? Hii yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala asema mwishowe, baada ya hapo tukaona Mtume alipogura na masahaba zake walipokwenda Madina, namna vile Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia ndio kuwa ni viongozi katika hii ardhi. Vile vile masahaba radhiallahu anhum wakaweza kuiftahi miji tofauti tofauti katika miji mikubwa ambayo kwamba wakati huo ikijulikana ndio ni superpower. Ndio mpaka leo hii Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ushindi na nguvu kwa Uislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walipopata shida. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote yule ambaye kwamba ataacha jambo na akalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atampatia badili yake. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao kwamba walikwenda kumwamini na wakatenda amali njema, la yastakhlifannahum fil ard, tutajalia wao ni viongozi katika hii ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama vile tulivyowajalia viongozi umma waliotangulia. Wala yumakkinanna lahum dinahum, na tutawapatia utulivu na amani katika hii dini, alladhi irtadha lahum, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuwaridhia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Na tutawabadilishia baada ya kuwa wao walikuwa na hofu, walikuwa wakipata tabu, walikuwa wakipata shida, tutajalia wao kuwa na amani. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, wanaabudu mimi wasiwe wenye kunishirikisha mimi. Waman kafara ba'da dhalika, na yeyote yule ambaye kwamba atakayekwenda kukufuru baada ya hapo, faulaika humul fasiqun, basi hao ni katika wale ambao kwamba ni mafasik. Angalieni namna vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake baada ya tabu na shida wakaweza kuwa ni viongozi katika huu ulimwengu wa ardhi, na mpaka leo akitaja sahaba radhiyallahu anhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, man taraka shay'an, yoyote yule ambaye kwamba ataacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpatia badili ya lile ambalo kwamba aliliacha. Tumwangalieni Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, kwa kule kuacha kitendo cha zinaa, kuogopa na kujiweka mbali na kile kitendo cha zinaa, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumwepusha na zinaa. Baada ya yule mke wa Firaun alimtaka Nabii Yusuf, baada ya kufunga milango wakawa wako peke yao, lakini Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akamlinda, akawa ni mwenye kujiweka mbali, akawa ni mwenye kukimbia, lakini mwishowe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kitendo kama hiki, kwa kule kujiepusha na zinaa, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam akawa ni mweka hazina ya chakula vyote hapa ulimwenguni, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akaweza kuwa mfalme. Wakati kuliweza kuwa na ukame, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumchagua Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam kusimamia ile hazina ambayo kwamba watu walikuwa wanakwenda katika mji kama ule wa Masri kwenda kutafuta chakula. Ikawa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam yeye ndio mwenye kugawanya, na hata vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumpatia ufalme. Kwa hivyo ndugu Muislam, utakapokwenda kuacha zinaa, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupatia daraja hapa ulimwenguni. Allah atakwenda kukubadilishia yule mwanamke, hata kujalia upate mke ambaye kwamba utaweza kutulia, utaweza kumakinika, utaweza kupata utulivu. Na vile vile ikiwa umekwenda vile vile kuacha riba, kula riba, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ataweza kupatia njia nyingine ambayo kwamba kuweza kupata pesa kwa njia ya halali. Vile vile utakapokwenda kuacha urongo, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukujalia kuwa na utulivu ndani ya nafsi yako. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kila mtu anajijua ndani ya nafsi yake na kila mtu anajua yale ambayo kwamba anayoyatenda. Utakapokwenda kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kupatia jambo badali ya lile ambalo kwamba alikwenda kuliacha. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'il arba'a Minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'u sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.